Tunazunguka na tunakaa kwenye dunia ambayo inasafiri na mambo mbalimbali ikiwemo vita, njaa, mateso pamoja na manyanyaso mbalimbali. Katika maisha siku zote wanasema ukiona mwenzako ananyolewa basi nywele zako wewe tia maji. Nakumbuka mtu mmoja alikuwa anaitwa Godbless Lema ambaye alikuwa ni mbunge. Alisimama siku moja bungeni na akawa ameiongea kauli moja ambayo leo inaweza ikawa ndio matokeo ya kile ambacho alikisema Godbless Lema. Kuna watu wengine katika maisha wanakuja ni kama Mungu, japokuwa watu wengi huwa hawaelewi na huwa wanahisi kwamba ni binadamu wa kawaida. Nitanukuu maneno hayo ya Godbless Lema ambayo aliyaongea akiwa bungeni. Alisema hivi: nyinyi wana CCM leo mnashangilia upinzani kuminywa, upinzani kuminywa, kutekwa, kuuawa, mnashangilia mkiona ni kama mmefika. Kauli hiyo ilieleti akasema hivi, ipo siku moja na nyinyi mtaonja ili joto ambalo tunalipitia. Na ni kweli joto lipo, na joto hilo kweli wanalipata. Hebu turudi nyuma kidogo. Alianza Mheshimiwa Kassim Majaliwa akajiuzulu nafasi ya uwaziri mkuu. Akaja Philip Isdor Mpango naye akatangaza kujiuzulu katika nafasi ya umakamu wa rais. Akaja Job Ndugai naye akajiuzulu uspika wa bunge. Akaja Tulia Ackson naye akatolewa kwenye uspika wa bunge. Akaja Humphrey Polepole naye akatolewa kwenye wadhifa ambao alikuwa nao. Na sasa tunaye Dr. Emmanuel Nchimbi ambaye naye amejiuzulu nafasi ya umakamu wa rais. Taa nyekundu imewaka. Taa nyekundu naweza nikasema imewaka. Kwa nini imewaka? Katika serikali zote zilizopita haijawahi tokea spika wa bunge wakajiuzulu wawili kwa mpigo. Makamu wa rais wawili wakajiuzulu kwa mpigo. Hii imekuwa ni kama murder case. Sasa kama taa nyekundu imewaka, Watanganyika wote, huu sio wakati wa kuanza kunyoshana vidole, bali ni wakati wa kukaa pamoja, kukaa meza moja na kuweka itikadi zote za vyama pembeni na tuunganishe nguvu moja ili tuweze kulikomboa taifa la Tanganyika. Dr. Emmanuel Nchimbi ameweza kutufumbua macho kwamba Watanganyika Tupambanie kudai katiba mpya, na hicho kinaweza kikawa ndiyo sababu iliyofanya ajiuzulu. Watanganyika, huu sio wakati wa kuanza kukandamizana. Huu sio wakati wa kuanza kukandamizana. Kuna Mtanganyika mmoja ambaye yupo ndani ambaye anakabiliwa na kesi ya uhaini, na kesi ya uhaini. Huu sio wakati wa kuanza kukandamizana Watanganyika, bali ni wakati wa kupeana sapota kwa kila mdai haki, kwa kila mpigania Tanganyika. Haijalishi ni polisi, haijalishi ni mwanajeshi. Huu ni wakati wa wote kuungana kulikomboa taifa la Tanganyika, kwa sababu wanaoumia kwa sasa si Wazanzibari. Hata kama tuliungana, ila wanaoumia maumivu makubwa yapo kwa Watanganyika, yapo kwa Watanganyika. Sasa nini ambacho kinaendelea? Baada ya hapo, je, Nchimbi atakuwa hivi hivi? Jibu ni hapana. Wapi atapambania haki Dr. Emmanuel Nchimbi? Baada ya kujiuzulu, amefukuzwa wanachama kwa kosa kwamba maadili. Nchimbi ambaye alikuwa ni mwandamizi, ambaye tulimwangalia kama Watanganyika kwamba ndiyo zawadi ambayo Mungu ametuachia. Ni nini kinakwenda kutokea? What is it is happen? Sasa kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tunaomba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kutani on notification. Na kutani on notification, na tuweze kuungana wote kwa pamoja kutai katiba mpya. Wimbo uwe ni katiba mpya. Wimbo wetu wa Tanganyika wote tuungane, haijalishi ni daktari, haijalishi ni nesi, haijalishi ni polisi. Popote unapokuwepo, wimbo uwe ni kudai katiba mpya. Katiba mpya. Huo ndo wimbo ambao ametuachia Emmanuel Nchimbi. Wimbo uwe ni katiba mpya. Katiba mpya ndo uwe wimbo unaoimbwa kila wakati. Watanganyika wenzangu, tuungane, tuungane wote kwa pamoja kuweza kudai katiba mpya. Tuungane sote kwa pamoja, tuachane na masuala ya vyeo. Jamani, vyeo vinapita. Uhai ni bora kuliko cheo ulichokuwa nacho. Okoa Watanganyika wenzako. Kwa nini Watanganyika mnaungana kuwatesa Watanganyika wenzenu? Kwa nini mnaungana kuwatesa Watanganyika wenzenu? Ni lini tutabadilika? Kwa nini hatui wazalendo? Kwa nini hatui wazalendo? Kwa nini hatui wazalendo? Tuwe wazalendo, tuwe wazalendo. Yangu ni hayo, tuwe wazalendo basi.